Baraza la mawaziri linalohusika na masuala ya vita huko Israel limekutana kujadili uamuzi utakaochukua kujibu mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani yaliyofanywa na Iran dhidi ya nchi hiyo. Hata hivyo, Israel bado haijatoa taarifa hadharani juu ya uamuzi waliofikia wa jinsi watakavyolipiza kisasi. Zaidi na Halima Nyanza.
Ni mara ya pili kwa baraza hilo la kivita kukutana, huku washirika wa Israel wakiilani vikali Iran kwa matendo yake. Lakini hata hivyo wameitaka serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kujizuia. Awali, mkuu wa jeshi la Israel Herzi Halevi alisisitiza kuwa mashambulizi hayo yaliyofanywa na Iran siku ya Jumamosi yatajibiwa. Hata hivyo, hakufafanua kauli yake hiyo wakati alipokuwa akizungumza na wafanyakazi katika kituo cha anga cha Nevatim nchini Israel ambacho kiliguswa na mashambulizi hayo yaliyofanywa na Iran. Karibu makombora yote zaidi ya 300 na ndege zisizo na rubani zilizorushwa na Iran zilitunguliwa na Israel. Ikulu ya Marekani imelielezea shambulio hilo lililofanywa na Iran ambalo imesema limeshindwa kuwa kama kioja na la kufedhehesha. Kwa upande wake, akizungumza na waandishi wa habari mjini New York, Marekani, mkuu wa shirika la kudhibiti nishati ya nyuklia la Umoja wa Mataifa Rafael Grossi ameelezea wasiwasi wake juu ya uwezekano wa Israel kufanya mashambulizi kwa kulenga vituo vya nyuklia vya Iran.
We are always concerned about this possibility.
Siku zote tuna wasiwasi juu ya uwezekano huu.
What I can tell you is that our inspectors in Iran were informed by the Iranian government that yesterday all the nuclear remained closed on security considerations.
Ninachoweza kukuambia ni kwamba wakaguzi wetu nchini Irani waliarifiwa na serikali ya Irani jana kwamba vifaa vyote vya nyuklia ambavyo tunakagua kila siku jana vilifungwa kwa kuzingatia usalama. Vingefunguliwa tena leo kwa ajili ya kuendelea na ukaguzi.
They would be reopened today for the continued inspections.
Na katika hatua nyingine, akizungumzia ulipizaji kisasi unaotarajiwa kufanywa na Israel kwa Iran, aliyewahi kuwa mkuu wa shirika la kijasusi la Marekani la CIA David Petraeus ameiambia BBC kwamba nchi yake haitaki kuhatarisha uchumi wa dunia kwa hatua hiyo ya Israel kulipiza kisasi, licha ya kulani shambulio hilo lililofanywa na Iran.